Hakika hii ni project ambayo huwa yafaa ifanywe na national government, si county, lakini kwa sababu ya ile uhitaji na process ndefu zaidi za upande wa national government, tukasema sisi tutafanya jambo ambalo at least ishikilie mpaka ile masala ya national government ije itatue kikamilifu. Kwa hivyo kuna hii yetu tunaita rehabilitation, si kuitengeza upya, ni rehabilitation, kuikarabati kiasi cha kwamba yani iwe itakuwa ni salama na yaweza kuzuia mpaka pale serikali kuu itakapokuwa tayari kuitengeza kikamilifu. Mambo mawili ambayo sana hapa tumeyapatia kipaumbele hapa Kizingitini, na hususan mimi ndo nilikuwa nimeyapiga makamama sana, yani ni kuleta mtambo mpya wa maji na masala ya hii ambayo yani hizo tumefaulu zimeingia katika hii budget. Kwa upande wa ile mashini ya maji kwa sasa tutafanya ile, tujaribu kuirekebisha, lakini wajua hii mashini imeserve yani kwa muda mrefu, kwa hivyo tutairekebisha, lakini tunataka tulete mpya hii iwe ni kama backup, yani ile in case, lakini ile mpya ikija itakuwa ni mzuri, na uzuri wake ni ya sola kama ile ya Mkokoni, itakuwa haina kero la mafuta mara kwa mara.
Naitwa Mkushe Lali, mimi ni mkazi wa hapa Kizingitini. Tumeshukuru sana kwa kutembelewa na Dr. Mbarak na kuletwa na Mheshimiwa Gavana Issa Timamy kuja kuangalia jeti yetu vile ambavyo iko. Jeti yetu ni hivi mnavyoiona. Jeti imekwisha kabisa. Ile ya muhimu sana ni hii jeti, maanake hii ndio kichegea chetu uchumi. Kwa hivyo naoni hii imeanguka. Kwa hivyo tumeshukuru sana Dr. Mbarak amekuja kuiangalia na ameona, amefuatana na mawaziri wake, wameona tatizo ambalo liko hapa. Natoa shukrani zangu za dhati kwa kujiliwa na hawa wastahiki kuja kutembelea, wametuahidi watatufanyia na mengine pia watatufanyia. Kwa hivyo asante.
Na sasa hii alhamdulillah, nikipanda kutoka baharini nimekutana na Dr. Mbarak, amekuja hapa kuiangalia ile hali namna ya jeshi yetu namna ilivyo, na ameiona vile ilivyo. Tumepata tabu siku nyingi sana, lakini alhamdulillah, kulingana na kauli nilizosikia kutoka kwa Dr. Mbarak, anasema mimi siwezi kuikarabati yote, lakini siwezi kuifanya yote, hii nitaweza kuja kuikarabati. Alhamdulillah, tumekuwa na matumaini makubwa sana sasa hivi na tumefurahi alhamdulillah.